Dar es Salaam bila kiki huwezi toka, lazima utoke na mademu wakali wa bongo. Harmonize na goma la ushamba kamuweka Mondi feki, chokochoko za Mange Kimambi kwa Zari zimefanya wa imehiti. Mapenzi Shilole na Uchebe mangumi, Instagram ni kiki. Gigy Money kaharibu pepo, kachanganya mchele na mchanga. Wanafanya ngoma za matusi wafungiwe ili wapate kiki. Mapenzi ya Harmonize Kajala kunoga, wakati Sara na umia. Rayvanny naye na Paula Kajala, mapenzi moto moto. Wanasema bado mtoto, mbona najua kubeba mizigo. Angalieni gemu la bongo jinsi lilivyokuwa la upepo. Hamisa Mobetto kuimba jui, lakini kafanya kolabo na Bella. Kitalelele, kitaani kuna moto.
We.
Dar es Salaam lelele, Dar es Salaam kuna moto. Kitalelele, kitaani kuna moto.
Hey, hey.
Bila kiki hutoki bongo.
Chikicha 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 jinje.
Awe.
E bwana, Dansi la Bongo Nouvelle Griffe 2022. E bwana, show pekee ya kibabe kabisa ya muziki wa dance ambayo inatoka hapa TBC2 HQ. Wanasema ujanjani kwa sababu kila kitu unakipata hapa. Tilionea, mnara wa Babeli.
Yes sir. Farao.
E bwana, leo kwenye Dansi la Bongo niko na mkali sana, mkali wao ambaye anafanya miondoko ya muziki wa rumba. Tunasema King of Rumba kwa sababu ni mmoja tu, Farao, ambaye tumemuheshimisha kwa kutufanyia rumba zuri sana, na ni Mtanzania mwenzetu na anafanya rumba kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana, hili ndio Dansi la Bongo. Kivingine leo tumeanza kwa sababu ilikuwa ni kama kipa katoka, lakini kumbe kipa yuko pale pale. Nikwambie tu usijute kutuchagua kwa sababu sisi ndio nambari moko. Mambo vipi? E bwana, salute sana kwako kwa kuitazama TBC2 ya kijanja zaidi, na hili ni Dansi la Bongo. Hapa ni burudani, lakini pia tunapata yale yote yanayohusiana na muziki wa dance kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika. Uzuri ni kwamba hapa ndipo kisima chenyewe cha haya yote yanayohusiana na muziki wa dance. Ndio maana tunaweza Dansi la Bongo, nikimaanisha dance lote ambalo linafanya vizuri hapa Bongo. Na leo huwezi kujuta kutuchagua kwa sababu kazi tunaifahamu kazi, ndio maana tunaifanya hii kazi.
Yeah.
Mambo vipi mzee?
Bwana poa sana, nakuaje?
Kwanza karibu sana.
Asante sana.
Maana unajua uzuri ni kwamba umefika nyumbani.
Yeah.
Mimi sitaki kujitambulisha kwa maneno kwa sababu uzuri dansi hatunaga maneno mengi, ni shughuli tu.
Na. Yeah. Yeah. Rumba.
Tulianza na kiki lakini tuweke kando, sasa tupige rumba.
Rumba.
Bila shaka kabla hujaenda huko, Mfalme Farao, kuna mfalme wa rumba Kongo anaitwa Ferre Gola Le Padre.
Naam. Yeah. Yes.
Huyu bwana anapiga rumba kali sana. Na wewe kama ni mfalme wa rumba huku kwetu, lazima utakuwa unajua rumba za kule.
Naam. Kidogo naelewa.
Hebu tugusie kwanza rumba yoyote. Unajua tuko na mpigaji, tunapata rumba ya Ferre Gola ambayo imenyoka. Twende basi tuone. E bwana, hapa ni burudani tu kama nilivyokuambia kwamba ni Dansi la Bongo vibe kama lote, kwa sababu ni rumba juu ya rumba. Tunapiga masebene na masebene, masukus na mayote ambayo unayafahamu kuhusiana na muziki wetu wa Kiafrika.
Gua. Ifa de prise na retombe na memere. E puta se fonsi na kana kina sala moyefo. Ya kwa susi basala nzambe keso de prix de teteni.
Dansi la Bongo,
Odasu ya suka ya kosalanga mabete. Menanga mitudi swaki nzambe yeme moto siana maboko akofo eska se tropaki. Nami yokeli mawa bolingo dokwane petisaki totalema eke nango.
Mfalme
Omoni sikoyo ne okomosala ngai. Soki oza te na mesa nazokokolia te. Soki namoni yo te nazokokolala te ebeli nango ebolingo mangambo.
Womela Mama Zamda,
Soki arrive nga na beli bongo e. Ekozala se na maboko ya masola ye. Ya moto adeleke foso na ngai akokanisa ye. Apeti pe pareso moto na ngai. Na bolingo na ye ya tenguwe.
Daddy One Touch,
Na baka na ye ya bafricho. Moi je t'ai pris. Ferre Gola.
Le Padre.
Ya kokale senga. Ya kobibisanga ye.
Ngula foto na chabe komi problem. Sosi moko tele kilole molole lengi yako shibe kama sutra
Kama Sutra.
yako kale senga yako bibi sanga he. Pourquoi po fungula foto na chabe komi problem. Sosi moko tele kilole molole lengi yako shibe kama sutra.
Merci, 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 merci. Merci beaucoup.
Ah ouais, ouais.
Chikicha chikicha.
Yeah.
Asante. E bwana, hili ndo dansi la Bongo, show pekee ya muziki wa dansi nimekwambia. Tunaunguruma vizuri sana kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. Na uzuri muziki wetu sisi hauna mipaka. Umetoka kusikia kibao pendwa, kibao kisafi, kibao clean kama Sutra kutoka kwake Ferre Gola.
Yeah. Yeah. Jésus.
Bwana, mimi niseme tu kwamba kwanza umependeza sana. Unajua muziki wetu sisi kawaida, labda
Yeah. Ya kawaida yetu sisi kupendeza. Yeah, sisi kawaida yetu.
wao.
Yeah.
Mfalme Farao, mimi kwanza unaingia tu nikawa najiuliza kwamba kuna dukuduku, unasikia kuna jambo zito sana umeniletea.
Naam. Mm. Mm.
Kabla tujaanza nilo jambo, movement yako ya kubadilisha jina kutoka kwa Trillionaire mpaka Farao imeleta matokeo gani?
Mm. Imeleta matokeo mazuri sana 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 sana. Kwa sababu kilichonifanya niweze kubadilisha jina kutoka kwenye Trillionaire mpaka kuja kwenye Farao, wengi wao walikuwa wakinitafuta mtandaoni, walikuwa hawanipati kwa jina hilo la Trillionaire.
Naam.
Sababu akina Trillionaire wamekuwa wengi sana. Ukienda nje Ulaya, hapa pia na sehemu nyingine. Kwa hiyo wengi walikuwa wakinitafuta walikuwa wanipati. Ndio maana nikaamua kuchange jina na kuitwa Mfalme Farao.
Na hili jina lilikujaje? Kwa sababu Trillionaire ulipewa, nakumbuka historia yako inasema hivyo.
Yeah.
Hii Farao ilikujaje?
Hata hili jina pia nilipewa. Kuna mtu alisema wewe unastahili kuwa mfalme wa rumba.
Naam.
Lakini mimi sikutaka kuwa mfalme wa rumba sababu wafalme wako wengi sana wanaojiita wafalme wa rumba.
Naam.
Mimi nikasema mimi sistahili kuitwa mfalme wa rumba. Mimi nataka tu niwe nomo.
Okay.
Ila mimi nasema ni King Farao.
King Farao.
Ila wenyewe mashabiki ndo watasema huyu ndo anastahili kuwa mfalme wa rumba. Sio mimi nijisemee. Mimi hapana.
Kwanza pole sana, najua ni moja kati ya watu ambao umeguswa na kifo cha dada yetu aliyekuwa ni mwanamuziki naye wa muziki wa Bongo Flava, lakini ushafanya naye kazi, Maunda Zorro. Hatukupata muda kuzungumza na wewe kipindi kile ambacho matatizo yametokea, lakini mara ya mwisho najua mimi kukufahamu wewe pia ilikuwa ni kazi na Maunda Zorro.
Naam. Naam.
Kuna mtu ambaye anaangalia TV kwa mara ya kwanza leo hafahamu wewe na Maunda Zorro ilikuwaje kuwaje na chemistry yenu ilitokea tokeaje.
Da, kwanza yule mtu kabla ya kubadili mimi mziki. Yaani mimi nilikuwa naimba Bongo Flava. Kwa hiyo kwenye Bongo Flava huko ndo tuliweza kukutana na kina hao kina Maunda Zorro na wanamuziki wengi kabla ya kuja katika muziki wa rumba. Sababu rumba nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba ipo siku nitakuja kuimba rumba. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda nikasema da, nahitaji kubadili kufanya muziki ili kuweza kupata raza nyingine tofauti. Bongo Flava imekuwa common sana. Nataka kufanya muziki mwingine tofauti, nikaamua kufanya rumba.
Ukafanya rumba sasa.
Yeah.
Unajua dada alivyopotea ulisema kwa kwamba kuna progress nyingine zinaendelea, mnatafutana, ilikuwaje kuwaje sasa? Kuna project yote mliacha au ilikuwaje?
Yeah, kulikuwa kuna project ambayo tulikuwa tumeshaianza ambayo mimi nilikuwa tayari nimeshaanza kuiandika na nikamshirikisha, akasema hii itakuwa nzuri, lakini ilikuwa ni kwenye upande wa rumba. Sasa nilikuwa nimemrudisha aje tuje kufanya rumba moja matata sana, lakini bahati mbaya ikawa ndio hivyo.
Naam. Kwenye rumba. Tuseme tu Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao leo maybe wangekuwepo tungekuwa tumeshapiga hatua nyingine.
Yeah. Kabisa.
Yeah. Na umeshafanya kazi na wanamuziki wengi sana wa Bongo Flava.
Naam.
Na hapa karibuni nyimbo nilikuwa naingia tu hapa, mlikuwa mnacheza nyimbo ya Kiki ambayo umeifanya wewe na Saa Juma Kasim Kiroboto, Juma Nature.
Kiki. Na yeah. Naam.
Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Unajua kwenye rumba wewe ni mfalme wa rumba. Kwa nini ilikuwaje?
Naam.
Yaani ni nini ambacho kilikujia kichwani mpaka kusema ngoja nifanye kazi na Kiroboto?
Kufanya kazi na Kiroboto kwa sababu mimi nimeanzia kwenye Bongo Flava, sikuwepo kwenye rumba.
Naam.
Hivyo connection kubwa ya wanamuziki wa hawa wa dance au wa rumba sina, na connection kubwa ya wanamuziki wa Bongo Flava. Si umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kufanya na Sanecha Kiroboto kwa sababu ni mtu ambaye anafahamu kwamba mimi nilikuwa nafanya muziki wa Bongo Flava. Na yeye nilipokuja kumrudisha huku kusema nataka afanye muziki wa rumba kidogo ilikuwa ngumu kwake. Akaniambia unaniimbisha muziki ambao mimi mwenyewe sijawahi kuimba tangu nimeanza kufanya muziki wa Bongo Flava. Nilimwambia sasa natakiwa uimbe sasa humu kwenye rumba.
Na haikuwa ngumu kidogo, unajua Juma naye tena mambo mengi na nini.
Juma ana mambo mengi lakini Juma anapenda muziki sana.
Ulimshawishi na nini?
Sikumshawishi ila yeye mwenyewe alipenda ule muziki.
Tulionea kuna mashindano ushaingia ni kama ni BSS bila shaka.
Yeah.
Ulikuwa unaimba nyimbo za Juma Nature.
Yeah.
Sasa hii ndio ilisababisha mpaka ukasema ni ndo msanii kwa upande wa kule unayemkubali mpaka ukaenda kufanya naye collab, au ilikuwaje kuwaje?
Juma Nature tuseme ilikuwa ni ndoto yangu kwa sababu tangu nimeanza kujifunza muziki nimeanzia kwenye nyimbo zake yeye. Yeah. Kwa hiyo Juma Nature ni mtu ambaye mimi nimeanza naye tangu naanza muziki.
Huyu ndo King Pharaoh anasema amekuwa inspired sana Juma Nature. Mimi niliona clip yake akiwa Bongo Sasa aki perform nyimbo ya Juma Nature. Japo haikuwa bahati yako mzee wangu.
Naam, naam.
Na ulikuwa upande ambao bila shaka ulikuwa sio.
Yeah.
Sasa leo nataka ututhibitishie. Sasa ushakuwa mfalme.
Nishakuwa roho.
Umesahau kabisa. Hebu tupe kidogo chochote cha Juma Nature. Maana muziki unajua ni sehemu yoyote. Tupe chochote tu cha Juma Nature.
Hidi zake michapo na pamba za kwazima, nyumbani akai wanaishi kama kima, wazazi walomzaa na wakosea heshima, akirudi nyumbani Yidi ananukia pombe, uliza ametoka wapi anasema dingi usikonde, na kabla hajaondoka na mkata dingi makonde, anavyofanya Yidi amerithi kwa baba yake, sakumure havyo Yidi baba yake sivyo, takuja kukamatwa na kesi za mauaji. Yidi ukimtazama ni kijana wa makamo, vibaka amekamatwa ye mwenyewe akiwemo, wamemfikisha kwa baba yake kasema simo, wamempiga marunga kujifanya maji nao, anaunguruma na kesi kumsurumu Mr. Joseph Saga, hivi sasa natafutwa riri perede na rero kopa na jo.
Chikicha chikicha. Bwana, bila shaka wewe ndo jaji kwa sababu mimi nimemwambia tuaguse kitu kimoja. Unajua uzuri ni kwamba mwanamuziki na muziki unasema ni kama baiskeli. Ukishajua umejua tu, na kama hujui hujui tu. Huwezi kujifunzia studio au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo mwamba umetisha. Mimi kwa upande wangu na wenyewe watasema.
Naam.
Na wenyewe wanajua pia.
Mimi nataka waongee wao kwa sababu sisi, mimi kama Mfalme Pharaoh natangaza rumba, yaani natangaza Kiswahili, ndio maana mimi naimba rumba kwa Kiswahili ili watu waweze kuelewa.
Naam. Rumba.
Tayari hapa nyumbani wachache au wengine hawajaelewa, lakini East Africa tayari huko watu wameelewa kwamba kuna mtu anaitwa Mfalme Pharaoh ambaye anafanya rumba Swahili iliyokaa hivi, yani ile iliyonyoka.
Naam, wameanza kuelewa. Naam.
Na hapa tupo kwa ajili ya kuwaelekeza wengine kwamba rumba ya Swahili inafanyika hivi, wajue kwamba Mfalme Pharaoh anaelekeza kwamba watu wanaosema wanaimba rumba, rumba inaimbwa hivi. Kama wao wanaweza kuimba rumba, wafanye rumba kama anavyofanya King Pharaoh.
Na King unafanya rumba ya lugha ya Kiswahili sanifu.
Naam, yenyewe kabisa OG.
Sasa kwenye nyimbo yako umesema hivi, ili jiji bila mbwembwe, ili bila kiki utoboi.
Naam.
Na wewe unaenda tu, tunaona taarifa, nimesikia meneja atakuwepo hapa muda si mrefu kutupa taarifa nyingine kubwa tu inayokuhusu wewe. Na kiki zako mimi sizifahamu. Wewe inakuwaje huna kiki na tunapepea?
Kiki za nini bwana? Kazi ndo inaongea. Kazi inaongea.
Ndio inaongea.
Sijui umeelewa?
Tukiachana na muziki wa dance na muziki wa rumba, Pharaoh ni mtu ambaye una appreciate sana una muziki wa Bongo Flava.
Naam.
Kuna nyimbo yako sijui ililiki, sijui ilikuwaje, ipo mtandaoni. Umewaimba wanamuziki wa Bongo Flava. Hivi ilikuwaje?
Nilisema napenda nyimbo zao.
Akina nani nani?
Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Nandy na Alikiba.
Unapenda?
Napenda nyimbo zao. Ambao anasema Nandy, napenda sana unavyoimba, napenda sana yako voko, napenda sana madoido. Hasa wimbo wako Kivuruge ulinikosa sana ulivyoimba. Hey, hey. Ulonipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Hey. Kwa mashosti mashogo kanizarau, ukanitia uvivu, stress ninywe vidonge.
We.
Leo sina thamani, oh mama, unawafata ma brother me. Elu.
Yaani unajua Uzuri ni kwamba unajua unachokifanya.
Naam.
Mzee wangu, hizi idea kumappreciate mtu mpaka kumwimbia ni mara chache. Tushazoea tu wakina Kofi, wakina Wera, wakina Bina File, wakina Robinio Mundibu, wakina Heritier Watanabe, kama sasa hivi ndo wakina Jibe Mpiana walivyorudi na Wenge BCBG Reunion, tunaona mpaka karatasi mtu anashika ni kutaja ma PDG. Ila wewe uliamua kufanya for free au watu kuna namna ambavyo ilitokea?
Hapana, mimi napenda mziki wao. Yeah, mimi napenda mziki wao. Mtu anapofanya kitu kizuri, appreciate, inakuwa ni jambo zuri zaidi.
Sawa, sasa Farao una nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Na nadhani hata album moja au mbili zimeshatimia. Na lakini hatujawahi kuona ukizindua wala kutangaza ujio wako wa album sokoni.
Watu watulie, watu watulie.
Eh?
Waambie watu watulie. Nasema hivi, watu watulie. Mimi nakuja, mimi ndo mfalme wa rumba Tanzania, rumba Swahili.
Na Naam. Rumba Swahili.
Yeah. Sasa siku ya uzinduzi wangu watu wataenjoy sana.
Naam.
Sana. Wale wanaopenda mziki mzuri wataenjoy sana.
Tuibie siri basi kwamba nini kinafuata kwako. Unajua umeshafanya vitu vingi, nyimbo umeshatoa, video zimeshatoka, unakuja na mfumo gani wa mashambulizi sasa hivi? Unajua mwaka ndo kwa sio ndo tunaelekea mwisho, lakini kwa mwisho ndo kutamu. Mwaka tunasema kwenye burudani mwaka unaanzia mwezi wa 6.
Naam.
Kwa sababu tunaenda kwenye sherehe, tunaenda kwenye mambo mbalimbali ya kitaifa. Na tena kabla tujaenda mbali, unajua kuna tukio la sensa ambalo linafanyika mwezi wa 8 hapa.
Yeah.
Hili tukio la kitaifa, tukio linakuhusu kama Mtanzania.
Yeah.
Na wewe kama msanii na unatumia lugha ya Kiswahili vizuri sana.
Naam.
Kuna watu wengi sana wanakufuatilia ndani na nje ya Tanzania. Unajua siku hizi dunia imekuwa kama kijiji.
Yeah.
Tuanzie kwenye sensa kwanza. Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na sensa?
Mimi nafikiri ni jambo zuri. Watu wajitokeze, wahesabiwe, kwa sababu kuna mambo mengi ndani ya sensa kama mama yetu alivyotuambia, rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Naam. Hassan.
Kuna vitu vingi ambavyo ameviongea kwa wale ambao wamesikiliza hiyo hotuba ambayo inahusiana na hiyo sensa.
Tuendelee hapo kidogo kwamba unajua tukizungumzia sensa na serikali yetu sasa hivi inajitahidi na kama inaweza kabisa inafanya matamasha pia, lakini mama yeye kama mama ameweza kufanya movie ambayo imetangaza nchi yetu kimataifa. Yaani zamani unajua unaweza ukawa mbele huko ukasikia mlima Kilimanjaro huko Kenya, mwingine akasema yani kuna namna walikuwa wanajaribu kutuibia, lakini mama akatoka front mwenyewe. Unajua president akisema kipo Tanzania, kweli kipo Tanzania, mbuga fulani iko Tanzania. Na sasa hivi unaona watalii wanakuja kwa kasi.
Naam. Yeah.
Sasa wewe kama Tilionea, wewe kama mama akacheza movie, wewe una mpango wa kuifanyia nini Tanzania?
Labda niwaambie kuna siri moja. Kuna kitu kinafanyika kinaitwa Tanzania All Stars.
Naam.
Mastaa wote wa Tanzania hii wa kwenye mziki wa dance.
Wa Tanzania.
Kuna jambo wanalifanya, nafikiri soon tu mtaliona.
Safi. Mimi bwana najua ni plug and play. Hawa watu wa sensa hao bwana lazima watu wa Tanzania wetu kuhusu sensa tunabidi tuwakumbushe kumbushe. Ila mimi najua kuna kavoko unaweza ukanipigia hapa ka sensa. Waite basi watu, najua watu ambao wanatazama sasa hivi TBC2 wanajua tuko na msanii. Mimi ungekuwa mcheza ngoma ningesema ucheze kuwasisitiza. Kama nakumbuka kuna mbunge alisharuka sarakasi kuweka msisitizo jambo lake. Lakini wewe ni msanii, unataka uruke sarakasi?
Yeah. Hapana, mimi siwezi kuruka sarakasi.
Haya basi naomba utupe voko kidogo, waite watu waje wahesabiwe bwana.
Voko, twende kazi. Mjitokeze kwa wingi, mje muhesabiwe, kwani ni swala muhimu. Msikae mbali na swala hili, kuna vitu vingi mtavikosa kama msipojitokeza. Hii ni King Farao hapa, best of the rumba. Tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuhesabiwa kwenye sensa.
Umemaliza. Unajua raha ni kwamba Farao bwana hauna shughuli ndogo, na mimi nilitaka tu tusisitize, sio kusema watu wa dance wako nyuma nyuma na swala hili. Sisi tuko mbele sana na swala la sensa. Wewe unayependa muziki wa dance, mimi nakushauri sana kwa sababu uzuri hili ni swala la kitaifa, na hata kama nyumbani kwako wewe unataka kupika lazima uhesabu watu wako wangapi ili uwaandalie, sio? Lakini Farao, tukiachana na hilo swala la sensa sasa, na umeshazungumza kumsupport mama na mambo mengine ya kitaifa, mnafanya nyimbo kama wote All Stars. Una mpango gani sasa na muziki wako nje ya mipaka ya Tanzania?
Niko na mipango mizuri, lakini hilo kwa sababu meneja yupo atakuja kulizungumzia mwenyewe.
Atakuja eh?
Yes.
Na mimi nitaka kujua tu kwamba licha ya kufanya muziki wa Kiswahili, je, una mpango wa kufanya collaboration zozote na wanamuziki wa nje ili wao wakisikia Kiswahili labda na wakwao wameimba lugha yao tunaweza tukapenyeza kidogo rupia?
Ipo.
Kweli eh?
Hiyo mipango ipo.
Bwana, mimi tumeshazungumza sana. Kuna rumba ambazo ni za kiutu uzima ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine kwa saizi. Hizo kanda zilishapotea. Unanielewa vizuri? Zilishafanyaje? Zilishapotea. Zipo za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna wakina Baraka Mwishe, kuna wakina nani. Zile wanaisema zilipendwa, lakini sasa hivi sisi tunazipiga kama zinapendwa. Zinapendwa manake anaimba mtu mwingine, lakini anaimba kwa mahadhi yale yale na kwa ubora zaidi. Uko huko vizuri.
Kote kote mimi niko vizuri kwa sababu ndio tulikuanzia
Haya bwana, tupate burudani nyingine sasa ya zamani hii, tuwakumbushe kwamba hata tungekuwepo zamani tungefanya hii kitu.
ndoa ya mateso. Niulizieni enyi walimwengu, huyu mwanamume anavyonitesa, hii ndiyo haki au ni mateso? Hii ndiyo haki au ni mateso?
Haya sasa
Niulizieni enyi walimwengu, huyu mwanamume anavyonitesa, hii ndiyo haki au ni mateso? Hii ndiyo haki au ni mateso?
naonewa mimi. Farao
Kanitoa kwetu kwa baba na mama, kwa vigeregere na heshima nyingi.
Mbwinde,
Tizameni sasa anavyonigeuka, tizameni sasa anavyonigeuka. Ananipa mateso huku ugenini, sina hata ndugu wa kunisaidia. Nami nina watoto jamani, tabu gani? Nami nina watoto jamani, tabu gani? Kwani kuolewa ni jambo la ajabu, au kuolewa sawa na utumwa? Kama ndiyo hivyo mimi nimeshindwa, kama ndiyo hivyo mimi nimeshindwa. Natoa ushahidi kwako we mjumbe, mwambie huyo bwana nipe talaka yangu, nisije kuondoka ikawa maneno, nisije kuondoka ikawa maneno.
Farao mfalme na kati ya TBC2.
Alu.
Okay.
Merci.
E bwana, kazi nzuri sana. Merci, merci beaucoup.
Ya, merci, merci.
Umefanya kopi ambayo inafanya vizuri na ina miaka mingi sana. Inazeeka na utamu wake. Unajua kuna wasanii wako kama kisu cha bucha. Yaani kinaisha na makali yake.
Jabali la muziki.
Naam. Sasa hawa watu walikuwa wanafanya tungo ambazo zilikuwa zinadumu sana. Na tungo zao nyingi ambazo zilikuwa zinafanywa kipindi hicho, unaweza ukakaa wewe, baba, mama, familia nzima mkasikiliza.
Naam.
Ukakaa na mchumba ikakugusa ukasikiliza. Lakini kuna tungo za sasa hivi kwamba zinabagua, yani kuna watu fulani hawezi kuzisikiliza, watu fulani hawezi kuzisikiliza. Wewe ni mfalme wa rumba na wewe unafanya muziki wa rumba, unategemea kuupush muziki ukafika mbali. Umejipangaje sasa? Na wewe tukaona sasa muziki wako ipo siku watu wanakaa baada ya miaka 30 wanapiga kwenye vipindi vyao, wanasema sasa hapa tunamkumbuka Farao kama tunavyomkumbuka sasa yeye Jabali. Wanamsifia kama wanakusifia kama tunavyokusifia. Hapa hebu tuambie tutafanya nini hapa? Maana sasa hivi vitu hivyo hamna.
Yaani mimi kwanza mpaka muda huu tayari nimekwisha kufanya kitu ambacho ni kumbukumbu tayari. Kuna nyimbo inaitwa Usiwasikilize.
Na
Yaani ukiona nyimbo unafanya inakaa miaka miwili.
ndio
Yaani umetoa, tangu umetoa inakaa miaka miwili, halafu inakuja ina hit.
miaka miwili na
Hiyo nyimbo iogope sana. Sio, unanielewa? Nyimbo ambazo wanafanya wenzetu, unatoa leo ina hiti, kesho, kesho kutwa na ikiisha imekwisha. Lakini nyimbo unatoa alafu unaiona imekaa iko kimya, inaweza ikakaa hata miaka hii, alafu inakuja inanyanyuka.
miwili. Tusizungumze, usiwasikilize.
Usiwasikilize bwana, tunaenda kupata keti ya usiwasikilize kwa sababu tusije tukaisifia sana, ngoja tuisikilize sasa. Huwa akosei bwana, anaitwa Farao mfalme, na wewe hujakosea kutuchagua TBC2 ya kijanja zaidi. Hapa ndipo kwenye ule utamu wa muziki wa rumba dance kutoka nyumbani kwetu Tanzania. Lakini huwa tunapaa mpaka mipaka nje ya mipaka mingine huko kuhakikisha tu kwamba tuna monitor muziki wetu duniani kote. Twende baba.
Lamba.
Farao, Farao.
Wanasema King the Pharaoh, best of the rumba TZ, Swahili rumba.
Wapi bosi le bosi kibabu? Awe.
Wapi aliki leo? Lebi Bosa.
Sovere.
Ah. Aha, Shamila, nataka nikueleze ukweli wa moyo, jinsi ulivyouteka moyo wangu mie, muda mwingi nakuwaza, oh bebe. Voilà. Aha, Shamila, nataka nikueleze ukweli wa moyo, jinsi ulivyouteka moyo wangu mie, nakonda na mawazo bebe. Lavu omi. Kwako nimenasa mama, shangaiki babaishwi nao mapepe, luja fitina na maneno ya umbea, lengo lao ni moja, wanataka tuachane. Wewe ndo roho yangu lopendwa na mie, na tena ndo ubavu wangu upande wa kushoto, ndo maana ukiwa mbali mwenzio naumwa, tumwili mmoja wo bebe.
We. Mwasi Kitoko ya Sankara. Journalist ya Solo.
Lavu.
Awe.
Halo baby, wendo roho yangwe, eti nimelala nawe lakini nakuota, umeiteka akili yangwe. Halo baby, wendo roho yangwe, eti nimelala nawe lakini nakuota, umeiteka akili yangwe. Usiwasikize, hawana jipya ndani yao wamejaa chuki. Usiwasikize, lengo lao baya ni kuharibu penzi letu. Usiwasikize, wampige teke chura muongeze safari. Oh yeah.
We.
Bale.
Ah.
Wewe ndo roho yangu lopendwa na mie, na tena ndo bavu wangu upande wa kushoto, ndo maana ukiwa mbali mwenzio naumwa, tumwili mmoja oh bebe. Lavi, lavi na komba. Halo baby, wendo roho yangwe, eti nimelala nawe lakini nakuota, umeiteka akili yangwe.
We. Farao. TBC2.
Halo baby, wendo roho yangwe, eti nimelala nawe lakini nakuota, umeiteka akili yangwe. Usiwasikize, hawana jipya ndani yao wamejaa chuki.
Woo.
Usiwasikize, lengo lao baya ni kuharibu penzi letu.
Chacha.
Mama, oh, najua unapenda sana
Bosi le bose. We.
movie ya Lorenzo na China, penda sana tamthilia
Bosi le bose Mukasa. Papana new baby.
ya Secreto di Amor, penda sana movie ya Lorenzo na China.
Mwasi Kitoko hawa. We.
Alumese.
Chikicha chikicha.
Hasira za nini?
Ah, unajua raha ya muziki wa rumba bwana ni muziki wa watu fulani ambao wametulia, vichwa vyao vimetulia, wanataka kusikia message ya rumba.
Merci. Ne. Naam.
Safi. Na bwana, hongera sana kwa uwezo mkubwa wa kupanga mashambulizi.
Asante sana. Naam.
Na kwa taarifa ni kwamba nasikia unapiga sana acoustic, yani peke yako tu mzee wangu, mwitikiaji labda mmoja au asiwepo, alafu show inakuwa tamu.
Yeah. Sana tu.
Siri ni nini? Tunaanzia hapo kwa sababu watu wengi wanaamini muziki, hasa vijana, kwamba muziki lazima mtu ufanye mambo mengi ndio utoboe. Yaani unajua maadili yetu pia, wewe unatangaza lugha ya Kiswahili, wewe unaamini mpaka uchanganye changanye lugha, utukane, si ufanyaje, lakini wewe umestick pale na unafanya vizuri. Sasa wito wako ni upi kwa wasanii ambao wanatufanyia mambo mengi ambayo hayana maana lakini bado wanabuma?
Wafanye vitu vizuri. Wafanye nyimbo za kuelimisha jamii, za kujenga jamii yetu na sio kuharibu.
Unajua kama vijana lazima sometimes tuambizane ukweli, au vipi?
Yeah.
Kwamba sasa kidogo tu bendi yangu, bendi yangu, basi ndo stage ukipanda wewe ni matusi tupu. Na hii hapa bwana Pharao tunaongea tu kwa sababu kuna jukwaa moja juzi kati hapa mpaka mtu amejuta kwenda na binti yake. Wewe kwenye show zako zikoje?
Mimi show yangu utasikia rumba tu kama hivyo, unasikia vitu vizuri vya maana, nyimbo za kuelimisha jamii, nyimbo za kufurahisha, kama zinahusiana na kama ni mahusiano ya kimapenzi basi utasikia mahusiano, lakini ni nyimbo ambayo wanaweza wakasikiliza hata wazazi wakiwa wamekaa sebleni na we ukiwepo.
Naam.
Safi kabisa.
Kwa sababu lazima tuwe na utajiri wa mashairi.
Ndio muziki naufanya mimi.
Bwana, huu ni wito hata kwa wewe msanii ambaye unatazama Dance la Bongo muda huu live and direct kutoka TBC2, ni kwamba lazima uwe na chujio kidogo, uweze kuwa na kaba, uweke mahadhi ambayo yeyote anaweza kuangalia. Tunataka tuje kwenye show zenu basi tu enjoy. Unajua muziki sometimes tusiulaumu tu kwamba muziki unakataa wewe unaimba nini? Muziki mpaka unakataa wewe unaimba nini? Umepata bahati ya kuingia kwenye Tanzania All Stars kwenye hiyo project. Ni project kubwa sana ambayo hakuna msanii ambaye hajui anaweza kufanya. Kwa nini unahisi wewe umeingizwa kwenye hiyo project?
Niseme kitu kimoja kwamba hata jina langu pia limeisha kuwa kubwa. Mimi pia ni star. Sio, unanielewa?
Naam.
Japo sijaridhika na hapa ambapo nipo.
Naam.
Ya, nahitaji kwenda mbele zaidi. Ndio maana kila siku tunaendelea kufanya mambo mazuri zaidi zaidi.
Kuna watu wengi sana umefanya nao kazi, Tamba na Mungu.
Yeah.
Nadhani ndo alikuwa wa mwisho. Kwa kipindi kile, kwa jina lile. Tukaja kwa Mfalme Pharao, ukapata mabosi wengine wa kutoka USA.
Naam.
Ilikuwaje kuwaje tena nasikia sasa hivi tena kuna mabosi wengine. Transformation zikoje? Hawa watu unavyoachana nao unaachana nao vipi? Inakuwa ni maslahi, kuna ugomvi, unavunja mikataba au inakuwa kwa amani?
Mimi hakuna mtu ambaye nimeweza kuachana naye. Wote wananisapoti, na sio kwamba wote inakuwa ni management, hapana, au tunakuwa tumesaini mikataba, hapana.
Naam. Naam, yes.
Watu wanajitolea kukusaidia kutokana na kazi yako ilivyo nzuri, lakini si kwamba nakuwa nimesaini mikataba sijui nakuwa tumefanya nini, hapana.
Kweli.
Mtu anasema tunapenda kazi yako, mimi nakusapoti. Anakusapoti mpaka pale ambapo yeye atakuwa amefikia, atasema bwana mimi nimefikia hapa, kama kuna mwingine atakuja kukupokea basi gurudumu na lisonge mbele. Hivyo ndivyo jinsi inavyokwenda.
Kuna kitu ambacho watu wengi wanalalamika sana kwamba wanakosa watu wa kuwasupport. Wewe umekuwa una bahati yani kupata watu wa kukusupport mara kwa mara, kwamba watu wanatoka tu wanatoa chao mfukoni, hata kama sio mabosi.
Yeah.
Unajua kutoa si utajiri, wanasema ni kwamba mtu anaguswa tu na kile unachokifanya.
Tajiri. Yeah.
Labda inakuwaje kuwaje, kwa nini wewe? Watu wanalia hawana management, watu wanalia hawana watu wa kuwasupport, watu wanalia wanakufa njaa na ni wasanii.
Mimi nafikiri ni kazi nzuri. Fanya kazi nzuri tu uone kama utakosa watu. Watu wapo kukusaidia, lakini sio kama unaimba matusi nani atakuja kukusaidia?
Ndio.
Hakuna mtu atakusaidia ukiwa unaimba matusi. Sababu basi atakaye kusaidia basi awe mjinga mwenzako kama wewe anayependa hayo mambo.
Kweli.
Lakini watu wanaojielewa wapendi hizo mambo.
Leo tunazungumzia zaidi kujielewa kwa sababu hapa TBC2 ndo ujanjani, na ujanja sio kuimba matusi wala ujanja sio kufanya ule usela wa kizamani.
Yeah. Naam.
Sasa hivi tunaenda mbele kwa sababu maisha sasa hivi yanaangalia IQ yako, yani uwezo wako wa kufikiri unavyokuwa mdogo ndo unakuwa na kipato chako kinazidi kuwa kidogo, kinazidi kuwa kidogo. Na lazima tutoe ushauri na kwa vijana wenzetu kwamba namna hiyo. Sasa moja kwa moja wewe ni msanii, unaimba na unafanya shows. Sijawahi kusikia kama wengine wakiwa wanaimba tu wanasema wana bendi. Wewe hujawahi kuniambia una bendi. Labda hilo unaweza kulizungumzia leo ukatoa exclusive. Una bendi au huwaga una vijana tu ambao unakutana nao mnafanya muziki?
Mimi na vijana tu ambao ninafanya nao, naenda kukutana, tunatengeneza kazi zeni tunafanya. Lakini sio kusema kwamba nina bendi. Mimi sijawa na bendi, mimi bado ni solo artist.
Kwa nini umetumia mfumo mgumu sana? Kwa sababu Koffi na Katera Te ujue ni vitu viwili tofauti. Yaani Koffi hana bendi, yaani yeye ana vijana.
Wao wanaweza kuimba nyimbo za Koffi vizuri na kuziitikia. Ndio maana ukimuita Koffi kwenye show, yeye anaimba nyimbo zake, wale wanaitikia na kucheza. Fally Ipupa na timu yake ile, wale sio wasanii, sio bendi. Yule ana vijana. Ferre Gola kama kawaida naye ana vijana. Sema anawashirikisha tu kwenye nyimbo na hivyo. Tunaona akina Heritier naye ana vijana. Bendi ziko Bongo tu sasa hivi. Unajua bendi, mtindo wa bendi umebaki Bongo. Ndio maana hata Wenge Reunification haikutumia nguvu. Waliitana wazee wakakaa chini wakafanya mazoezi kitu kambani.
Katembea.
Na tukaona labda FM ndio ilikuwa bendi ambayo imetoa marais wengi na wenyewe wameitana juzi wamefanya kitu kambani. Kwa nini hujaamua kuweka bendi na wewe umeamua kutumia mfumo mgumu na mfumo mkubwa zaidi?
Lengo langu ni kuja kuwasaidia pia wengine. Maana ukishaweka bendi na maana tayari umejiwekea mifumo ya kuwa na watu wako tu wale wale.
Naam.
Lakini mimi nataka kizazi cha muziki wa rumba kiendelee kukua siku hadi siku.
Naam.
Watu yeah.
Umefanya korabo nyingi sana bwana. Kwamba kolabo na wasanii wa dansi lakini pia na muziki wa Bongo Flava.
Naam, naam.
Kolabo zipi zimekuinua?
Korabo ilionipeleka mbele zaidi ni ile ambayo nilifanya na Juma Kasimu Kiroboto, kwa sababu Juma ni mtu ambaye alikuwa kwenye ndoto zangu. Yeah. Kwa ile yani nilifanya kwa moyo wote.
Na ulifanya kwa moyo.
Na hata ile ambayo nilifanya na Maunda Zorro pia ilikuwa katika wakati wake kipindi cha nyuma ilikuwa vema zaidi.
Ilikusogeza.
Japo ndo vile katika Bongo Flava unajua mimi sikutambulika sana ile kivile.
Sasa tunaenda wapi sasa? Kwa sababu tumeshafanya kolabo na mimi nataka nijue sasa nani ambaye yuko kwenye target yetu sasa hivi. Kwamba ikitokea kwamba kama ilivyokuwa Juma Nature kwa upande huu wa dance sasa yupo kwenye target yetu kwamba ikitokea hata leo kwamba akasema Trillionaire twende kazi, uko tayari?
Kwenye upande wa dansi bado.
Naam. Huko bado.
Huku bado kiukweli. Huku bado sijapata mtu ambaye nitaweza kufanya naye collab.
Kwa nini? Wapo watu wengi. Kuna mabendi mengi.
Mimi sijaona bado. Sijui.
Kuna bendi nyingi, au niutaje labda unaweza kukumbuka. Kuna Tukuyu. Mpya kabisa hii. Bogos ya President. Twanga ya Mama. Msondo, Sikinde. Ndugu yako rais wetu wa zamani. Jado. Tena bendi bado ipo. Bado tu. Hata tukienda Morogoro Waluguru.
Mimi bado.
Bado.
Yeah.
Kwa hiyo bado kwenye bendi huku bado.
Bado.
Huoni bado.
Bado.
Hapo tutoke basi nje ya nchi, ikatokea sasa gombania goli, Wakongo wamefungua milango, tufanye kolabo. Nani?
I say. Labda Koffi Olomide.
Chaz, Mopao. Haya, umepata rumba moja nzuri sana kutoka kwa Ferre Gola, lakini Ferre Gola peke yake hatoshi. Ukimzungumzia Ferre Kongo lazima umzungumzie Fally Ipupa. Mimi nishasikia watu wengi sana wakiimba Asosie. Watu wengi mno. Na ndo ngoma ambayo hasa Wakongo wakifika Bongo ndo ngoma ambayo wao wanatuulia sana. Unavoimba wewe Asosie unaimba kama akiimba mtu mwingine.
Sijui. Mimi sijajua kwa sababu mimi ile sio nani, sio lugha yangu.
Naam.
Mimi ni Mbongo. Sasa mimi nikiimba
Waga unaridhika na watu wanavoimba Asosie kwa sababu watu wameshaanza kusema sasa kuna nyimbo nyingine watu wanaziimba lakini wanazifanya zinakuwa ndogo wakati zilikuwa ni nyimbo kubwa. Mfano, mtu akaenda kuimba usiwasikilize, lakini akaimba low key akawa hajafikia zile picha ambazo unafika. Anakuwa ameishusha hadhi, si ndivyo?
Sitosema atakuwa ameshusha hadhi, kitakuwa ndo kiwango chake alichokuwa nacho.
Kiwango chake. Basi tutembee na Asosie, nyimbo ambayo kila mtu anaifahamu. Najua ni mtihani ambao kila mmoja anaweza kuusahihisha.
Haya bwana. Ole.
Faustin Ipupa Nsimba.
Ye nangai ya boilo kuta ya sule pa ya miso. Miso velo kula ya lobaka te akakisi te mai. Ibi mobimba koteli ngai na bidi yo yibi kaka mbeto. Nasala nini bolingo ezali lokola izano ya Nintendo epatizamaka senge pai nyonso tize ezali ye me ozali nini yo yibingaka mbeto yo bosani kanape abi pe ezali ye me oyibi utiaje kibosangi ya mtiva Atiza ndesheli na ngai chachombala sheri na ngai lobaka na ngai bolingo yanga nayo atari weka kabarate ngwaya yevili motema likolo likambo muke papa bonigo kananga utakara chachombala bonigo kengelanga kana na motema. Merci.
Merci beaucoup, merci. Chikicha chikicha.
Wa.
Sante. Na nimeona kuna kitu nimekisikia angalau sasa leo kidogo kuna sehemu umefika ambayo watu wengi hawafiki pale. Na niseme tu ni wito bwana, sisi watu wa dance tufanye mazoezi, tufanye muziki mzuri, kwa sababu ukienda kwa watu wamenunua kinywaji, hata kama ilikuwa ni kiingilio kinywaji, wanahitaji wapate basi kile kitu ambacho kina hadhi au vipi? Lakini pia kama mtu ametoa pesa yake, imagine mtu amelipa pesa alafu unaenda kufanya mambo ya ajabu. Unakunywa pombe?
Mimi sinywi pombe.
Kweli? Mpepe?
Mpepe hapana.
Kwa sababu wanasema unaongeza vibe.
Ya, lakini mimi hapana. Mi vibe huwa napataga pale tu ninapokuwa naimba muziki, huwa ndo napata vibe.
Bwana, kumbe inawezekana kama wasanii wengine wanatazama kwamba ni kujiamini tu na kufanya kitu kizuri hata bila mpepe.
Yes.
Wanasema kutumia Lakini pia bila hata kutumia kinywaji chochote chenye alcohol, chenye kilevi, unaweza kufanya vitu vizuri. Sasa kwa nini jamani tusijiandae vizuri tukafanya matamasha yetu na kurudisha muziki wetu wa dance kwenye level zile ambazo zilikuwepo kipindi cha kina Mbaraka Mwinshehe? Unajua tunavyozungumzia baba ya muziki all over the world, hasa Afrika ni dance, muziki wa rumba, muziki wetu wa Kiafrika ambao umetoa miziki mingine mingi sana ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Sisi tunakwama wapi? Tubadilike basi na sisi tufanye muziki mzuri, kwa sababu kama kuswitch sasa hivi tuna switch. Kama kuvaa sisi ndo jadi yetu, masauti ndo sisi, tunatumia gitaa tu tunaburudisha watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunafeli wapi?
Ndo hapo sasa. Sijui.
Kwamba hawaelewi?
Na mimi sielewi inakuwaje.
Twende kete nyingine. Hii jichagulie mwenyewe.
Aha. Halo. Kwanza nataka niimbe wimbo wangu mwenyewe, movie. Movie. Mwenzenu sio silini naumwa, we panado tuliza maumivu yangu we. Kichwa kweli naona kinauma, yani nusu ya kupasuka, Farida Ferrari. Nimemweleza ukweli kwamba nampenda huyo Brandi na Chagula ndiye chaguo langu, lakini hanielewi. Amenifanya mimi nimekuwa kazezeta. Angekuwa embe ningelilata kama ni bichi, ningelia chumvi angalau ni upunguze ugwadu.
Ningeweka chumvi hata kama ni embe bichi.
Brandi nayo
We.
minataka tupendane kama Mondi na Zari, Sakina Malava na Chidi Bwagabwai. Kuhusu tabia sina hofu na wewe, nikupeleke kwetu ukale matoki kule Tukuyu, kamwone mama yangu Elesia Kesa leo.
Tabia nzuri. We, wazee wa Tukuyu.
Wewe ndo roho yangu Brandi nao, nyongo mkali aini, unatembea na uhai wangu Brandi nao mama Brandina Chagula, najua unapenda sana movie.
Bosi le bose. Mwenda Museke. We.
Movie ya Lorenzo na China, penda sana tamthilia, tamthilia ya Secreto di Amor, penda sana movie, movie ya Lorenzo na China.
Wapi muzazi? Ayubu Kasuka. Freddy P, Freddy P.
Najaribu kulala usingizi haupatikani, hata kama nimechoka, lakini siyo hivi. Naomba japo kamuda niweze sema na wewe, japo hata kwa simu nisikie hata sauti.
Baraka Rebose.
Brandinama.
We.
Najiuliza bibi na babu, kwa nini hawakuachana? Wameishi miaka mingi na wala wakutengana, ina maana wakugombana au walivumiliana kwenye shida, tabu na raha, ugomvi walisuluhisha. Mama njoo kwangu o Brandi nao, Mama,
Yaka
tabia mwenendo nimevikubali, kuhusu umbile umekamilika, una sura nzuri inayovutia, brandi nayo oh mama Lisembo,
kama malaika. We
najua unapenda sana movie ya Lorenzo na China, penda sana tamthilia ya Secreto di Amor.
bwana, hii show tumeifanya kwa ukubwa wake kwa sababu kulikuwa na mtu anatusaidia hapa pembeni, na uzuri ni kwamba muziki apigi mtu mmoja. Kama ulikuwa unasikia gitaa na umeona mtu anapiga gitaa kimya kimya hajaongea, lakini nikasema si sawa, ngoja naye atoe salamu. Anaweza kana ma PDG huko, pige mabangala kidogo.
Anaweza kana.
Bwana mshikaji wangu, kwanza uko vizuri sana, mambo vipi?
Poa kabisa kabisa.
Ongeza sauti kidogo, mbona unaongea sana kwenye gitaa alafu live inakuwa namna gani mazoezi? Mambo vipi?
Fresh kabisa, mambo yanaendaje?
Bwana, hapo ndo nakupata sasa vizuri. Bwana, umejitambulisha vizuri sana na gitaa lako, lakini naomba tukufahamu kwa jina, hata mtaani kwenu unavyofahamika na jina lako maarufu, unafanya kazi na nani na vitu kama hivyo, yani utambulisho.
Mimi naitwa Jackson Solo au Mkono Umeme, ila nilikuwa nafanya kazi na Twanga Pepeta. Kwa sasa hivi nipo nafanya kazi na Papa Farao Mfalme.
Yaani nikisikia biti ya rumba kidogo nataka kama unatembea. Hey, meneja anakuja we, anakuja we, meneja anakuja we, anakuja we, meneja anakuja we, hey, Naitazama Dance la Bongo, meneja ambaye tulikuwa tunamsubiri, meneja wa King Pharaoh kashaingia ndani ya nyumba.
Anakuja we, anakuja, anakuja we, anakuja, anakuja.
Karibu sana mzee.
Asante sana kiongozi.
Kwa faida ya wanaotazama sasa hivi Dance la Bongo, unaweza kujitambulisha wewe ni nani na kazi yako ni nini kwa Farao?
Ndio. Sawa sawa. Mimi naitwa Melkizedek Celestini, ni manager ya Farao na kwa sasa hivi tuko katika mipango mbalimbali ya kuhakikisha kwamba Farao tunampeleka kimataifa ili kufikia katika zile level zinazohitajika. Lakini pamoja na hayo yote mengine tunafanya, kuna mambo mengi ambayo tunafanya kwa ajili ya mziki wa dance, kwa sababu dance ya tunasema hii rumba, Swahili rumba ni kitu ambacho tunakwenda nacho kama trend kwa sasa, kwa sababu tunahitaji Swahili rumba iweze kitangaza Kiswahili kimataifa. Kwa hiyo haishii tu kwenye hiyo rumba Swahili kama imekuja, lakini pia kuna vionjo vingi ambavyo tunavitengeneza vya kisasa ambavyo dunia tunataka ijue na ivisikie kwenye sikio ambalo walikuwa hawajawahi kusikia zamani hapo.
No.
Yes.
Umezungumza sana lugha ya Kiswahili na ndo lugha ambayo mmeichagua.
Ndio.
Wengi tunapenda Kiswahili chetu.
Ndio.
Mmejipangaje sasa? Kwa sababu nchi nyingine pia haziongei Kiswahili, lakini muziki hauna lugha, lugha yote inaweza kufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Je, ni nini ambacho kitawashawishi watu kusikiliza muziki wa Farao?
Sawa sawa, ni swali ambalo umeniuliza ambalo lipo katika mkakati kwa sasa. Mimi ukiondoa kuwa meneja Farao, lakini pia ni sehemu ya share ya Swahili Industry International ambayo makao makuu kwa sasa hivi yako USA, ila kwa vitu vingi kwa sasa tunafanyia tukiwa Friends pale Marseille.
No. No.
Umeona, na kupitia trend hiyo kwa sasa tunaweza kufanya festival tofauti tofauti, matamasha tofauti tofauti ambayo ni nje ya Africa, especially Europe, na kupitia matamasha yale tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, ingawa corona katikati kidogo ilisumbua, lakini tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kukitangaza Kiswahili, kwa sababu ndani ya yale matamasha tunakuwa na trend tofauti tofauti kupitia Kiswahili kama lugha, lakini tumejaribu pia kutengeneza culture ya Kiswahili kwenye burudani ili kuleta utofauti na kuvutia watu wengine mataifa duniani.
No. No.
Unajua Kiswahili kimebaki kwenye lugha, watu wengi wanafikiria kwenye lugha, lakini kuna michakato ambayo tulibidi tuifanye na tukaingia deep zaidi kuangalia Kiswahili kwani kinabaki kwa lugha.
No.
Tukaja kugundua kuna mapungufu kidogo, na ndio maana wenzetu katika nchi tofauti tofauti ambao wanazungumza Kiswahili wameweza kutu overtake hapo, kwa sababu Kiswahili ndani yake kimekuwa ni kama lugha, lakini culture yake imekuwa ni ya kuiba katika nchi zetu, yani katika makabila au katika hizi vitu vingine vinginevyo. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria zaidi ili kukifanya Kiswahili kiwe kikubwa na kiweze kutengeneza ajira nyingi kwa watu mbalimbali, lazima tutengeneze culture ambayo itaenda kwenye burudani, hiyo culture ambayo itaenda sasa kutengeneza ajira mpya. Kwa mfano kwenye music kama hivyo, lazima tutengeneze culture mpya ya Kiswahili ambayo itaendana na muziki wa Kiswahili, Ndio tumeanza kwenye Swahili Rumba ambayo tunaanza na Farao kwa sasa kumpush, lakini kuna movies, kuna michezo tofauti tofauti, kuna mambo mbalimbali ambayo tumefanya ubunifu ndani yake kwenye Kiswahili na kufanya vile vitu ambavyo ni vipi ambavyo vijawahi kuonekana duniani, kuwepo hazina kwetu ambavyo tunavyo, na sasa hivi tunajiandaa katika kulaunch kuwepo michezo mbalimbali duniani.
Hapo hapo kwenye vitu mbalimbali ambavyo Kiswahili siishie kuwa lugha.
Yes.
Sasa tumeona umemchagua Farao, mmoja kati ya wasanii kutoka Tanzania. Anafanya vizuri na anajua.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukampata Farao? Ulikuwa unamsikia kabla au yeye ndo alikutafuta? Mlikutanaje?
Yes. Farao ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri, ingawa kwa Tanzania kidogo nimeona kama bado watu hawajampokea inavyotakiwa, lakini Farao kwa nje ya nchi watu wengi wanamfuatilia na watu wanamuelewa. Mimi labda nikwambie tu, kwa mara ya kwanza wakati namsikia Farao mpaka nikawa nahisi huyu labda ni mtu kutoka nchi nyingine ameingia Tanzania ameamua kuimba kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili.
Naam. Kwa lugha ya Kiswahili ndio.
Kwa hiyo sasa nikawa napata request mbalimbali kwa sababu sisi tunafanya hizo ninavyokuambia festival mbalimbali.
Naam.
Napata request mbalimbali na kwa Afrika Mashariki ya sasa watu wengi wa Nairobi, Kenya, wengi wakawa wananifuata niuliza, kuhusu vipi kuhusu huyu jamaa Farao, amwezi mkamchukua mkafanya naye kitu kwa sababu tunaona ni mtu ambaye anafanya vizuri, kwa nini tusimsukume tumboost?
Naam.
Kwa hiyo sisi sasa tukachukua jukumu kama za Swahili Industry tukasema no, lazima tumtafute huyu mtu, tujaribu kuongea naye tuone naye ana interest gani na idea zake zikoje, ili tuweze kutengeneza sasa njia kutokea hapo. Lakini kwa bahati nzuri ni mtu muelewa, ni mtu understand. Kwa hiyo tulivyokuja kukaa na kuona zile nanili zile criteria zetu ambazo tunazozifikiria na yeye ndio ziko kwake. Kwa hiyo ikabidi tukae pamoja tukasema okay, so we started from there, twende na hii kitu, lakini theme ambayo tunaisimamia ni kukitangaza Kiswahili duniani kupitia hii Swahili Rumba ambayo tunaanza kuintroduce kwa Afrika, inaanzia Tanzania, haijawahi kufanyika sehemu yoyote duniani.
Kiswahili.
Hata Wakongo wanasema wanaimba rumba, wanaimba dance, lakini kwenye hii Swahili Rumba hawajawahi kufanya, na tunaamini hakuna msanii anayemweza Farao, na ndio maana tumemuita Farao Mfalme.
Lakini kwa lugha zao. Niwashukuru sana kwa kuja, nikushukuru meneja kwa sababu una kazi nyingi. Ratiba yako iko tight sana lakini ukasema nitafika. Pia Farao mzee wangu hujashindwa kuja licha ya maandalizi mazito ya kwenda kwenye tour na mambo mengine mengi ambayo ulisema nitakuja kuzungumzia hapo hapo, kweli basi nimekubali.
Naam. Naam. Yeah.
Mimi tupeane ratiba tutujue EP inatoka lini na mambo mengine yatatoka lini. Mimi niwashukuru sana kwa kuja.
Asante.
Labda kwa kumaliza kabisa niseme tu Farao, useme tu kwa mitandao ya kijamii unapatikanaje, watu waendelee kufaidi kazi zako.
Okay. Kwenye mitandao Instagram anapatikana kama Mfalme Farao TZ.
Mfalme
Farao TZ. Ukienda TikTok Mfalme Farao TZ. Ukienda YouTube Mfalme Farao TZ. Hayo yote utapata ngoma zangu kule, rumba zangu utapata huko, utavipata hivyo vitu vyote huko.
Bwana, kama ulivyosikia basi hili ndo dansi la Bongo, ni dansi la hapa Bongo, huwezi kulipata sehemu nyingine, na wametuongezea nguvu zaidi kwa sababu wamesema wao wanaenda kukitangaza Kiswahili kimataifa. Kwa hiyo dansi la Bongo unaweza kulisikia live Ufaransa, unaweza kulisikia live Belgium, unaweza kulisikia live USA, kokote kule, kwa sababu hili ni dansi la Bongo. Sasa hivi linapepea kama Royal Tour vile kimataifa. Na amini usiamini, sisi ndio wenye Kiswahili chetu, lazima tujivunie na tutambe zaidi kukizungumza pamoja na kukifanyia shughuli zetu zikiwepo shughuli za sanaa, lakini pia kiwe basi siku moja kiwe hadi shughuli za kiuchumi na shughuli nyingine zote tutumie Kiswahili dunia nzima, na ndo ndoto yetu, na tunaamini itafanikiwa kwa sababu ni lugha pendwa, lugha rahisi ambayo pia unaweza kujifunza na ukaielewa kwa haraka haraka, kwa sababu hata watu wanatoka nje wanakuja wanajifunza Kiswahili na inakuwa poa kabisa. Niseme kwamba hujakosea kutuchagua. Hapa ndipo Ujanjani HQ, tunapeana burudani pia madini ya kumwaga kutoka kwetu. Binafsi mimi naitwa Golden Journalist ya Solo Sankara, sura ya TV sauti ya radio. Nilikuwa nakuletea haya mambo. Usisite kuendelea kututazama kwa sababu Ujanjani HQ ndio mwanzo wa madini yote. Mpaka wakati mwingine. Na kuacha hivyo, kibao kinaitwa Kiki chake Mfalme Farao akimshirikisha Juma Nature. Alifanya nini humo? Chao chao, mpaka wakati mwingine. We love you.
Ready? Fraga got the recipe.
Mfalme Farao, niko na Juma Nature, Sa Nature, msitu wa vina. Dar es Salaam, bila kiki huwezi toka, lazima utoke na mademu wakali wa Bongo. Harmonize na goma la ushamba, kamuweka Mondi feki. Choko choko za Mange Kimambi kwa Zari zimefanya waimeiti. Mapenzi ya Shilole Nochebe Mangumi, Instagram ni kiki. Gigimane kaharibu pepo, kachanganya mchele na mchanga. Wanafanya ngoma za matusi wafungiwe ili wapate Kiki. Mapenzi ya Harmonize Kajala kunoga, wakati Sara naumia. Rayvanny naye na Paula Kajala, mapenzi moto moto. Wanasema bado mutoto, mbona najua kubeba mizigo. Angalieni gemu la bongo jinsi lilivyokuwa la upepo. Hamisa Mobetto kuimba jui, lakini kafanya kolabo na Bella. Lelele, kitaani kuna moto. Dar es Salaam lelele, Dar es Salaam kuna moto. Kitaa lelele, kitaani kuna moto. Bila kiki utoki bongo. Dar es Salaam mambo moto. Baby nikatie, baby nikatie kiuno. Baby nikatie, baby nikatie kiuno. Sasa twende nionyeshe sasa.